Sasa leo tunaenda kuangalia mada yetu ya leo ni kuhusu Sabato. Mada ya leo ni kuhusu Sabato. Maana tukiangalia katika dunia hii ambayo tunakaa ama ambayo wanadamu wanakaa, kuna siku za ibada ambazo ni tatu. Kuna Ijumaa, kuna Jumamosi na kuna Jumapili, ambayo katika Ijumaa Waislamu wanadai kuwa hiyo ndio ibada ilitoka kwa Mwenyezi Mungu. Ikifika Jumamosi, Wakristo, kuna Wakristo pia wengine wanadai Sabato ilitoka kwa Mwenyezi Mungu. Ikifika siku ya Jumapili, kuna Wakristo pia wanadai Jumapili ilitoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa inafaa tuulize Biblia ama tuchunguze katika Biblia ni siku ipi ambayo Mungu alisema tukumbuke ama tuweze kuabudu. Maana katika kuabudu kuna kuabudu na kuna kuomba. Kuna vitu mbili tofauti. Maana kuna watu wanasema ati Mungu alisema inafaa waombe kila siku ama inafaa waombe kila wakati, lakini kitu hawajajua kuna tofauti ya ibada na kuomba. Kuna kuomba na ibada. Maana Mungu alisema, ama Mungu alipoanza kuumba, Mungu akaomba kwa siku sita, lakini ilipofika siku ya saba Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya, akaibarikia hiyo siku ya saba, akapia mwanadamu katika shamba la Edeni. Akaambia mwanadamu, hii siku itakuwa ni siku ya pumziko, itakuwa ni starehe ama siku ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mtakuwa mkifanya ibada, lakini kuomba ni kuomba kila wakati. Tuende katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ni 2, mstari ni ule wa kwanza. Biblia Takatifu inasemaje? Mwanzo 2 mstari ni ule wa kwanza. Inasemaje? Maana Mungu anatupatia, anafanya kazi kwa siku sita, na siku ya saba tunapata Mungu anastarehe. Mwanzo ni 2 mstari ule wa kwanza. Biblia inasemaje?
Basi mbingu na nchi zikamalizika, na jeshi lake lote.
Mbingu na nchi zikamalizika, Na jeshi lake lote.
Na siku ya saba, Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
akastarehe siku ya saba, Mungu akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Tatu, Mungu akaibarikia siku ya saba,
Naam. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa,
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, Kwa hivyo pale tunapata siku ya saba Mungu anapumzika, ama nasema ni siku ya saba alipumzika baada ya uumbaji. Si ati Mungu alichoka, but ilikuwa ni siku ya kupumzika ambayo Mungu alitenga kwa mwanadamu ili mwanadamu aweze kumwabudu katika siku hiyo. Tuende katika kitabu cha Kutoka, Kutoka ni 35 mstari ni ule wa pili. Kutoka 35 mstari ni ule wa pili. Tunaona pale Mungu anazidi kutuambia kwamba hata na sisi tunapofanya kazi inafaa tufanye kazi kwa siku sita, lakini ikifika siku ya saba inafaa twende tumwabudu Mwenyezi Mungu. Kutoka 35 mstari ni ule wa pili.
Fanyeni kazi siku sita,
Fanyeni kazi siku sita,
lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu,
naam, itakuwa ni siku takatifu kwenu,
ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana.
Kwa hivyo ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana.
Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo,
Mtu awaye yote atakayefanya kazi katika siku hiyo Kwa hivyo Mungu anatuambia pale pia tufanye kazi kwa siku sita, lakini ikifika siku ya saba tuwe na pumziko ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ili mwanadamu aweze kustarehe.
atauawa.
Maana ukistarehe utapata raha ya Sabato. Tuende katika kitabu cha Walawi, Walawi ni 23 mstari ni ule wa 3. Walawi 23 mstari ni ule wa 3. Mungu anazidi kutuambia kwamba tufanye kazi kwa siku sita, Lakini kwa siku ya saba tuwe na pumziko ya kumwabudu yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Inasemaje?
Mtafanya kazi siku sita,
Mtafanya kazi siku sita,
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
kusanyiko takatifu.
kusanyiko takatifu.
Msifanye kazi ya namna yoyote,
Msifanye kazi ya namna yoyote,
ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
ni sabato ya Bwana katika makao yenu yote. Maana ilikuwa mkifanya hivyo ama mkifanya kazi kwa siku sita, Mungu ilikuwa ikifika siku ya sita, Mungu alikuwa anapatia watu mara mbili kwa siku ya sita. Ndio ikifika siku ya Sabato, mtu asikue hana kitu ambacho itafanya aende kufanya kazi na siku ya Sabato. Tuende katika kitabu cha Kutoka. Kutoka ni 16 mstari ni ule wa 29. Kutoka 16 mstari wa ile 29 inasemaje? Kutoka 16:29.
Safi.
Naam.
Hivi ndivyo neno la Bwana linasema: angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo sabato.
Naam. Angalieni, Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato.
Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili.
Kwa sababu hii huwapa kwa siku ya sita chakula cha siku mbili.
Kaeni kila mtu mahali pake,
Kaeni kila mtu mahali pake.
mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba.
Naam. Kwa hivyo Mungu alikuwa anapatia watu chakula maradufu siku ya sita, alikuwa anakupatia mara mbili. Lakini siku hizi ambazo tunakaa katika ile dunia, tunapata kwamba watu wanakaa katika dunia, lakini ikifika siku ya kuabudu Mwenyezi Mungu ama siku ya Sabato, mtu analeta malalamishi, anasema nimekaa katika wiki mzima sijapata kazi ama sijakuwa na kitu ambayo naweza leta nayo chakula kwa meza, lakini leo ni siku ya Sabato, wacha niende nifanye kazi. Hiyo Mungu alikuwa anasema ukitunza amri zake ama ukienda katika njia zake, ilikuwa ikifika siku ya sita Mungu alikuwa anakupea mara dufu ama mara mbili. Ndio maana alikuwa anasema ikifika siku ya saba usifanye kazi ya namna yote, iwe ni wewe au mwana wako au mfanyikazi wako ama chochote ama mtu yeyote ambaye yuko katika nyumba yako. Kutoka 20, Kutoka ni 20 mstari ni ule wa 10. Kutoka 20:10.
20:10.
Naam. Kutoka 20 mstari ni ule wa 10.
Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako, naam, naam. Maana
Kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Mungu, naam, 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 naam.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Kwa hivyo Mungu anatuambia kwamba siku ya Sabato hatufai kufanya kazi yoyote, ni Sabato ya Bwana ama ni Sabato takatifu kwa wanadamu ambao walipewa ili waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mungu alikuwa anasema siku ya Sabato usifanye vitu zako ambayo itafanya kuwa utie unajisi Sabato ya Bwana Mungu wako. Kutoka 31 mstari ule wa 14. Kutoka 31:14. Maana ulikuwa ukifanya kazi katika siku ya Sabato, ulikuwa unatia unajisi Sabato. Kutoka 31 mstari ule wa 14.
Basi mtaishika hiyo Sabato, kwa kuwa ni takatifu kwenu.
Mtaishika hiyo Sabato, kwa kuwa Sabato ni takatifu kwenu.
Kila mtu atakayeitia unajisi,
Kila mtu atakayetia unajisi Sabato,
hakika yake atauawa. Kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo,
kwa kuwa mtu afanye kazi katika siku hiyo.
nafsi hiyo itakatiliwa mbali na watu wake.
Kwa hivyo mtu akifanya kazi katika siku ya Sabato ilikuwa kataliwe mbali. Kukataliwa mbali inamaanisha ulikuwa unauawa.
ukifanya kazi ya siku ya Sabato. Maana Mungu alikuwa anasema kazi isifanywe ama usifanye kitu ambacho itakufurahisha wewe peke yako ama itafurahisha nafsi yako wewe peke yako. Maana siku ya Sabato ilikuwa unafanya vitu ambayo ilikuwa inapea Mungu tukufu peke yake. Tuende kitabu cha Isaya, Isaya ni 58 mstari ule wa 13. Siku ya Sabato haikuwa siku ya kufanya vitu ambayo inakufurahisha wewe peke yako. Kitabu cha Isaya 58 mstari ule wa 13.
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato,
Kama ukigeuza Mungu wako usihalifu Sabato,
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha
naam, ukiita Sabato siku ya furaha
na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe,
na yenye heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe,
wala kuyatafuta ya kupendezayo,
wala kuyatafuta ya kupendezayo,
wala kusema maneno yako mwenyewe.
wala kusema maneno yako mwenyewe. Siku ya Sabato hakufai kuwa na masengenyo pia siku ya Sabato, maneno ambayo haina maana. Maana tunaona katika siku ya hukumu kila neno litaletwa mbele zako. Kama ni uongo uliongea ama ni chochote. Unajua siku hizi watu wanaongea vitu ambazo hata haziko. Unashtukia mtu amesema huyu mtoto sijui anakaa mbwa. Yaani ni vitu haziko. Zitaletwa katika hukumu siku ya mwisho. Mathayo, tuende kitabu cha Mathayo. Mathayo ni 12 mstari ile wa 36. Maana kila neno ambayo inatoka katika kinywa chako kitaletwa siku ya hukumu mbele zako. Mathayo ni 12 mstari wa 36.
Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalo linena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Basi nawaambia, kila neno lisilo la maana watakao linena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa hivyo kila neno ambayo utakayanena ambayo haina maana italetwa mbele yako siku ya hukumu. Ndio maana Mungu alikuwa anatuambia tusifanye kazi ama tusifanye vitu ambayo itatufurahisha sisi wenyewe ama neno ambayo haiendani na mbingu. Ndio maana anasema ametupea hiyo amri ili tuweze kuishika. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ni 5 mstari ule wa 12. Mungu anasema ametupea amri ya Sabato ili tuweze kuishika. Ametuamuru sisi kama watu wake. Kumbukumbu la Torati ni 5 mstari ule wa 12.
Ishike siku ya Sabato itakase,
Ishike siku ya Sabato itakase,
kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Kwa hivyo siku ya Sabato ni Mungu ametuamuru kwamba tuweze kushika hiyo Sabato. Maana anasema mtu yeyote ambaye anashika siku ya Sabato, huyo mtu amebarikiwa. Kitabu cha Isaya, Isaya ni 56 mstari ule wa 2. Maana amebarikiwa mtu yule anashika Sabato ya Mungu asivunje. Kitabu ni kile cha Isaya ni 56 mstari ule wa 2. Biblia Takatifu inasemaje?
Heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana, azishikaye Sabato asizivunje,
Heri afanyaye haya ashikaye sana. Amebarikiwa yule ambaye anashika Sabato asivunje,
auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote.
azuia mkono wake. Kwa hivyo Mungu anatuambia kwamba amebarikiwa yule mtu ambaye anashika Sabato ya Mungu asivunje. Maana huyo mtu ndio tunapata ni mtu kwamba yeye amebarikiwa. Maana Mungu anasema katika hiyo siku ya Sabato pia, siku ya Sabato pia hata watu wa dunia wakitembeza chakula katika hiyo siku ya Sabato, Biblia inatuambia kwamba tusiweze kununua kwao, maana ni siku takatifu tena ya kupendeza Mwenyezi Mungu. Wakitembeza chakula katika siku hiyo tusinunue kwao. Kitabu cha Nehemia, kitabu ni kile cha Nehemia, Nehemia ni 10 mstari ni ule wa 31. Nehemia ni 10 mstari ni ule wa 31. Watu wa dunia wakitembeza chakula siku ya Sabato hatufai kununua kwao, maana ni siku takatifu ya Bwana. Nehemia ni 10 mstari wa 31. Nehemia 10:31. Biblia inasemaje?
Inasema hivi: tena watu wa nchi wakitembeza biashara
Naam. Tena watu wa nchi wakitembeza biashara
au chakula chochote siku ya Sabato, tusinunue kwao siku ya Sabato
au chakula chochote siku ya Sabato, tusinunue kwao siku ya Sabato, kwa maana Sabato ilikuwa ni siku takatifu ya kumpendeza Mwenyezi Mungu.
au siku takatifu.
Maana katika hiyo siku ya Sabato hatungeweza kufanya, ama Mungu alisema msifanye kazi wa namna yote katika siku ya Sabato. Maana tukikuja bado katika Agano Jipya tunapata kwamba, maana watu wanasema oh, Sabato iliishia pale Agano la Kale, katika Agano Jipya hakuna Sabato, maana tunaweza kuabudu katika siku yoyote. Lakini tukiangalia katika Agano Jipya tunapata Yesu pia alikuwa akienda katika Sabato, alikuwa anaenda ibada siku ya Sabato kama ilivyokuwa desturi yake. Tuende kitabu cha Luka. Luka ni 4 mstari ule wa 16. Biblia inasemaje? Luka ni 4:16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato naam, Kwa hivyo Yesu pia kama ilivyokuwa desturi yake akaingia katika sinagoge siku ya Sabato, akasimama ili asome ama ili afundishe. Lakini watu wanasema katika Agano Jipya hakuna Sabato, Sabato ilisha katika Agano la Kale. Lakini tunaona Yesu pia anatunza Sabato katika Agano Jipya. Tunaona Yesu akitoka duniani pia anaachia wafuasi wake ama mitume pia wanazidi pale kufuata Sabato ya Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ni 17 mstari ni ule wa pili. Maana wanafunzi wake akina Paulo tunaona pale wanafuata Sabato ama wanatunza Sabato ya Bwana. Matendo ya Mitume 17 mstari ule wa pili.
Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu.
Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, naam. Kwa hivyo tunaona Paulo pia anaingia kuabudu siku ya Sabato. Lakini sasa watu watajiuliza, hii siku ya Sabato ni siku gani? Tuende kitabu cha Luka. Maana watu wanauliza hii siku ya Sabato ni siku gani? Tuende kitabu cha Luka. Luka ni 23 mstari ule wa 54. Tuende mpaka 56. Luka 23 54 mpaka 56 inasemaje? Luka ni 23 mstari ni ule wa 54. Maana watu wanasema siku inasema
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
na Sabato ikaanza kuingia.
Endelea.
Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Naam, walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wa Yesu ulivyowekwa,
Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu.
wakarudi wakafanya manukato na marhamu.
Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Na siku ya Sabato. Kwa hivyo siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Tunaona ile siku Yesu anakufa ni siku ya maandalio, lakini siku ya maandalio ni siku Yesu alikufa, na dunia mzima saa hii wamekubaliana ama wanakubali wote, iwe ni Wakristo, wanakubali kuwa siku ambayo Yesu alikufa ilikuwa ni siku ya Ijumaa ama ilikuwa ni Friday. Na tunapata kwamba wale wanawake waliofuata Yesu wakaona mwili wake Yesu vile aliyekwa, walienda pale wakaliona, wakarudi nyumbani wakastarehe siku ya Sabato kama ilivyoamriwa. Tuone hii siku ambayo walistarehe, ambayo Biblia inasema ilikuwa ni siku ya maandalio. Hiyo siku ilikuwa ya maandalio, ilikuwa ni siku gani? Kitabu ni kile cha Marko. Marko ni 15 mstari ni ule wa 42. Marko 15 mstari ni ule wa 42. Biblia Takatifu inasemaje?
Hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku hiyo Kabla ya Sabato.
Hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku Kwa hivyo maandalio ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato, na tumeona maandalio ilikuwa ni siku ile Yesu alikufa, na Biblia inasema siku ya maandalio ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato. Sasa tunauliza, kutoka Ijumaa siku Yesu alikufa, unaingia siku gani? Unaingia Saturday ama Jumamosi, ambayo Biblia inasema ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato, ama ni Ijumaa ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato. Sasa hii siku ya Sabato ilikuwa siku ya kustarehe kabisa, maana ukitoka siku ya Sabato ama siku ya Sabato kisha tunaingia siku ya kwanza ya juma. Tuende kitabu cha Mathayo, Mathayo ni 28 mstari ni ule wa kwanza. Tukitoka siku ya Sabato tunaenda siku ya kwanza ya juma. Ndio maana wale wanawake waliona Friday jinsi mwili wa Yesu amewekwa, wakarudi nyumbani wakafanya manukato mazuri. Siku ya Sabato wakapumzika. Ilipofika siku ya kwanza ya juma ambayo ni Sunday, wakaenda kupeleka marhamu ama wakapeleka mafuta ili waweze kupaka mwili wa Yesu. Walipofika pale siku ya kwanza ya juma ambaye ni Jumapili, wakapata Yesu tayari amefufuka. Mathayo 28 mstari ule wa kwanza.
Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazika siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalene
Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
naam. Kwa hivyo siku ya kwanza Maria Magdalene wanaenda kutazama pale kaburi, wanapata Yesu amefufuka. Kwa maana hiyo siku ya kwanza ya juma tumeona ni siku ya Jumapili. Tumeona siku ambayo walistarehe ambayo ni Sabato, tumeona kuwa ni Jumamosi. Tuende tena kitabu cha Luka ni 24 mstari ule wa kwanza. Luka 24 mstari wa kwanza. Maana bado pale tunaona wale wanawake bado wanaenda kaburini siku ya kwanza, wanapata Yesu tayari amefufuka, ambaye ilikuwa ni siku ya Jumapili. Biblia Takatifu inasemaje?
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakileta manukato walioweka tayari. Kwa hivyo siku ya kwanza bado tunaona pale wanaenda kaburini ili waone kama wapake mwili wa Yesu mafuta, ndio wanapata pale Yesu amefufuka. Kwa hivyo tumeona katika Biblia siku ambaye Mungu alitenga watu waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu ilikuwa ni siku ya saba, ama ilikuwa ni siku ya Sabato ambayo tumeona kwamba ni Jumamosi. Twende tuthibitishe bado katika vitabu, maana Biblia inatuambia kwamba hizi imani zote inafaa tuzichunguze zote, tuone ni imani ipi ambayo inaendana na Biblia. Tutaangalia katika vitabu vingine kama vile Qur'ani. Mwalimu, naomba unisomee kitabu cha Qur'ani tuone pia inasemaje. Kitabu ni cha Qur'ani. Qur'ani I think kwa pale kwa bag. Nisomee kitabu ni kile cha Qur'ani, Qur'ani 4. Nisomee kitabu cha Qur'ani 4:47. Inasemaje? Qur'ani ni 4:47. Tuone pia hawa, maana Waislamu pia wanadai kwamba siku ya Ijumaa ndiyo siku yao ya kuabudu Allah. Tuone Biblia, atuone Qur'ani inathibitisha wanafanya vizuri ama wanafanya kwa njia yao wenyewe. Biblia inasemaje? Qur'ani inasemaje? Samani, Qur'ani 4:47.
Inasema Qurani ni 47.
Qur'ani 4:47.
Enyi mliopewa kitabu, aminini tulio yateremsha yanayosandikisha yale yaliyo nanyi, kabla hatujazigeuza nyuso zetu tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu walioiharifu utukufu wa Jumamosi,
Enyi mliopewa kitabu, naam, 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 naam. Walivyoharibu utukufu wa Jumamosi
na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa.
na amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Qur'ani pia inathibitisha Sabato ama sheria ya Jumamosi ni amri ya Mwenyezi Mungu na lazima kufanya nini? Tuifuate amri ya Mwenyezi Mungu. Tuende katika kitabu bado hicho hicho cha Qur'ani. Tuende Qur'ani ni 7, Qur'ani ni 7 163. Qur'ani ni 7 163. Qur'ani inasemaje?
Qurani 7:163 inasema hivi: na waulizeni habari za mji
Naam. Naam.
Na waulizeni habari za mji
ambao ulikuwa kando ya bahari,
ambayo ilikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo
watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
wafanye ibada tu.
Kwa hivyo siku ya Jumamosi tunaona katika mujibu wa Korani wanaambiwa kwamba wafanye ibada siku ya Jumamosi, lakini Waislamu wao wanaenda kufanya ibada ama wanaenda kusali siku ya Ijumaa. Hawafuati vile Qur'ani inavyowaambia. Mwalimu, tuende kutafuta bado hii siku ambayo tunafaa kwenda katika ibada, Qur'an bado inathibitisha. Qur'ani ni 2, Qur'ani 2:65 inasemaje?
Qur'ani
65.
2:65.
Naam.
Inasema Qur'ani 2:65, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu
Qur'ani 2:65. Na kwa yakini mmekwisha kujua wale walioasi miongoni mwenu
katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Kwa hivyo katika Qur'ani inasema wale ambao walikuwa na alifu Sabato ama walikuwa na haribu sheria ama amri ya Mwenyezi Mungu ya Jumamosi, Mungu alikuwa na walani na wanakuwa manyani wadhalifu. Lakini katika Qur'ani tunaona hao hawafuati vile Qur'ani inavyosema. Maana wao ikifika Ijumaa, unajua Ijumaa si siku ya kufanya ibada. Si Qur'ani inathibitisha kuwa siku ya Ijumaa si siku ya kufanya ibada. Nataka mnielewe vizuri. Qur'ani inathibitisha siku ya Ijumaa si siku ya kufanya ibada. Qur'ani imesema siku ya ibada ambayo ni amri ya Mwenyezi Mungu ni Jumamosi. Qur'an 62 mstari ule wa 9 inasemaje?
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kulitaja jina la Mwenyezi Mungu.
nendeni upesi kumtaja jina la Mwenyezi Mungu.
Sababu nuzuri ya inasema siku ya Ijumaa haikatazi watu kufanya kazi.
Piga tanbii. Sikia, Qur'ani inasema siku ya Ijumaa haikatazi mtu kufanya kazi.
Inasema kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu.
Kwa hivyo Qur'ani inasema siku ya Ijumaa ni uende utaje tu jina la Mwenyezi Mungu. Ndio maana unaona ikifika Ijumaa unasikia microphone zinafanya krr, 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 krr. Wanakimbia msikitini kwenda kufanya yani kutaja Mwenyezi Mungu. Unaenda pale unafanya Allahu Akbar, unarudi nyumbani, Allahu Akbar, unarudi nyumbani. Lakini si siku ya ibada. Ndio maana tumeona katika Biblia na katika Qurani siku ambayo ni ya kufanya ibada ni siku ya Jumamosi. Maana Biblia inasema mtu ambaye atafanya kazi ama mtu asipotunza Sabato, huyo mtu atauawa. Na Qur'an pia inathibitisha kuwa watu ambao wote hawatafuata mapenzi ya Mwenyezi Mungu wanaenda motoni. Nisomee kitabu cha Qur'an ya mwisho, hii ni ya kufunga. Nisomee kitabu cha Qur'an 40 mstari wa 59 kama sijakosea. 40:59. Maana mtu yeyote ambaye ataenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, finari jahannam.
40:59 kitabu cha Quran inasema kwa yakini kiama kitakuja, nacho hakina shaka,
Inasemaje? Kwa yakini kiama kitakuja. Kiama inakuja, lakini hakina shaka hata kidogo.
lakini watu wengi hawataamini, hawaamini.
Lakini watu wengi hawaamini. Na jana tuliona alama ya kiama ni nini mwalimu?
Ni Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo. Endelea kusoma.
Inasema na Mola wenu anasema,
Na Mola wenu anasema,
niombeni nitakujibuni.
niombeni nitakujibuni.
Kwa hakika wale wajivunao kufanya ibada yao
Kwa kweli wale wajivunao kufanya ibada yao
bila shaka wataingia jehanamu
wataingia jehanamu wadhalilike.
wadhalilike.
Kwa hivyo Qur'an inasema wale ambao watafuata sheria ya Mwenyezi Mungu ama kuabudu Mwenyezi Mungu wote, Kiarabu inasema finari jahannam, wote wanaenda motoni. Kwa hivyo ujumbe ni kufikia ambao wanasema bado wama alaina ila albalahu ulmubin. Hii ni kukufikishia ujumbe, tunakufikishia tu kwamba ulisikia, ikuwe ni kama ushuhuda umesikia. Kwa hivyo Leo tumeona na tumethibitisha katika vitabu, katika Korani imethibitisha kuwa siku ya ibada ni Jumamosi, na katika kitabu cha Biblia pia imethibitisha kuwa siku ya ibada ni Jumamosi. Kwa hivyo tutakomea pale kwa leo, tutaendelea kujifunza kwa hizi siku ambazo bado zimebaki mambo mengi katika Biblia. Mungu aweze kuwabariki. Wacha tusimame ili tupate dua, ili tuendelee na mafundisho mengine. Tusimame ili tuweze kuomba. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba, umeweza kunitumia kama chombo, nimenena na wana wako. Baba, tunaomba kwamba wanapoendelea kuchunguza Biblia na kutafuta maandiko ili waweze kuliamini neno lako. Baba, tunaomba kwamba uwatie neno lako, uwatie nguvu bado na uwapatie Roho Mtakatifu ambao itawafundisha ili waweze kushika neno lako. Najua kuwa kushika hizi neno si rahisi, lakini bila wewe hawawezi. Baba, tunaomba kwamba uwapatie Roho Mtakatifu waweze kukuelewa zaidi, na wakikuelewa Baba wasogee karibu na wewe. Jina lako litukuzwe. Hata mwalimu anapoingia na kitabu na kipindi cha unabii, Baba tunaomba umtumie kama chombo, mapenzi yako yakitimizwa, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina.